Bwana Rais Ruto, kama vile kuna kitu fulani unachokijua kuwahusu wanyama na mimea, maana ninaofahamu kwamba hicho ndicho ulichosomea, nami kuna kitu nakijua kumuhusu Mungu ambacho hujui, na leo nakupa chenyewe bure kabisa. Hiki kitu ni madhabahu mapya yakiinuliwa sehemu yanayo mbio, nguvu na uweza wa kufanya chochote kinachoamrishwa pale na makuhani. Kwa mfano, umeinua madhabahu mengi sana kwa hii nchi na yanayo mbio, nguvu na uweza wa kukutema hata wewe, maana serikali unayoiongoza uliipata kwa nguvu ya Mungu, iwe kulikuwa na wizi ama hakukuwa na wizi. Panakumbukwa vizuri kwamba jina la Mungu na makanisa yalihusika pakubwa ndiposa upate hicho kiti. Na yalipohusika, jeshi lilikuwa kinyume na wewe, Mungu akakupenyeza. Rais aliyekuwepo alikuwa kinyume na wewe, Mungu akakupenyeza. Wananchi wengi pia tunakumbuka walikuwa kinyume, Mungu akakupenyeza. Kumbuka kura 200,000 peke yake ndizo ulishinda nazo, na wote wakiwa kinyume na wewe, Mungu akakupenyeza. Hapakuwepo Rais Ruto hata tone moja ya damu iliyomwagika wakati ule. Lakini wewe umefanya kosa moja, ndugu yangu, ulipochukua kiti kikafanania kukuponyoka, haukurudi kwa Mungu. Umefikiria umwagikaji wa damu isiyo na hatia utakudumisha kwa hicho kiti. Asante kwa kufikiria fikra potovu. Damu isiyo na hatia inalia na imelia kinyume na wewe kuwa kwa hicho kiti. Ninyongwe, nipelekwe nitakapopelekwa, huo ndio ukweli. Muda tu ndio utakaothibitisha niliyoyasema kumuhusu Mungu.